Hey!
Can I prophesy to somebody here?
Mimi ninaweza tabiria mtu mmoja.
You are praying hard.
Wewe unaomba Mungu, ondoa hiki, ondoa hiki na kile, ondoa kile na hiki, na uondoe hiki, hata hiki ondoa.
God, remove these. God, remove these and remove, and remove these and remove these, and remove these and remove these. I have prayed and nothing is working.
Na nimeomba hakuna kitu kinatendeka. Oh!
Paul will tell you,
Paulo atakwambia
I prayed 3 times in a day
mimi ninaomba siku mara tatu kwa siku,
for this thorn to be out of my flesh.
ndio hii mwiba utoke katika nyama yangu.
But the only answer Paul received,
Na ile jawabu mimi nasikia
my grace
ya kwamba neema yangu itakutosha.
is sufficient. There was a thorn in the flesh.
Kuko na muba ndani ya nyama zangu.
God never told Paul, I will remove the thorns.
Mungu hakumwambia Paulo nitakuondokea huo nitatoa huo mwiba,
But he said the thorns are there.
lakini anasema miba iko pale.
There's some thorns in your family.
Kuko na kitu kiko ndani ya familia yako, kuko na miba ndani ya karia yako, hata katika ukoo wako kuna miba.
There's some thorns in your career. There's some thorns in your generation. Hallelujah.
Haleluya!
It is possible.
Ni kweli kuna uwezekano,
There are some words that were spoken
kuna maneno yalinenwa
from your grandmother, grandfather.
kwa wamama walio mbele yako ama wababa, na wakati yote unakaa chini inaanza kukushikashika maisha yako.
And every time you are seated down, it affects your life. You cannot deal with those altars.
Hawezi ukaguza hayo madhabahu, lakini Mungu atakupatia kupita.
But God will give you the breakthrough.
Hey!
God will give you the breakthrough.
Mungu atakupatia akupitia katikati.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why
Hivyo ndivyo
the Red Sea
ziwa la Zamu
may not be removed,
haikuweza kuondolewa,
but God will make a way.
lakini Mungu atatengeza njia.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
You are the way maker.
Even when I don't know how it works, I know He's working.
Hata wakati hata
Oh, who am I talking to this place?
ndio naongelesha nani?
Even when I don't know,
Hata wakati sijui,
God is working.
Mungu anafanya kazi.
My God is working.
Mungu wangu anafanya kazi.
My God is working.
Mungu wetu anafanya kazi.
Shout, work in me.
Sema wafanya kazi kwangu. Hey!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And so that becomes a platform for God's glory.
Na hiyo ikawa ni mahali pa Mungu kuachilia neema yake.
Now listen.
Sisikize.
Sometimes God changes circumstance.
Wakati mwingine Mungu anaondoa, anabadilisha sehemu
And sometimes He gives grace to walk through them.
na anatupatia neema ya kutembea katika hizo njia.
Yeah.
Hey!
He changes circumstance.
Yeye anabadilisha matokeo.
And sometimes He will just give you the grace
Na wakati mwingine na anakupatia neema
to walk through the circumstance.
upitie hayo mambo hatari. Hey!
Write down.
Andika.
Either way,
Kwa njia yoyote anabaki kuwa Mungu.
He remains God. Either way, He remains faithful.
Katika kila njia atabaki kuwa mwaminifu.
Oh,
Haleluya.
we serve a miracle working God.
Tunasema Mungu mtenda muujiza.
Papa, I know Gachie has just tested
Gachie wameonja
the international doors in this house.
milango ya kimataifa.
And I'm sure some of these people,
Na najua hao watu
they are feeling kiwaruwaru.
wanasikia ya kwamba wamenyonganyongwa
And they're asking,
na wanauliza
how comes that church is too small and it's so much connected?
ni kwa nini hiyo kanisa ni ndogo na ina mshikamano mkubwa.
Listen, our God is a miracle working God.
Wacha nikwambie, Mungu wetu ni mtenda muujiza.
We're going to make America here.
Sisi tutatengeneza Amerika hapa, na hata hukusikia vile nimesema.
You didn't hear what I said. We're going to make America here.
Sisi tutafanya Amerika hapa.
Don't like your amens.
Mimi sitaki ameni zenu. Sizipendi.
I don't like your amens.
Sipendi ameni hiyo kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Or you want to remain local?
Hata ama unataka kukaa tu pahali pako.
Only one hand there.
Kuna mdomo mkono mmoja tu.
The church is on this side. You want to remain local?
Unataka kukaa tu hivyo local. Haleluya. Yeah.
You want to remain local?
Unataka kukaa hivyo? Hapana.
Eh? You are born here,
Wewe umezaliwa hapa.
educated here, you lived here,
Ukasoma hapa. Umekaa hapa.
you've done all things here,
Umefanya mambo yote hapa.
you're married here,
Umeoleka hapa.
you're getting some few coins here
Hata umewacha pesa zako ziko hapa.
that is not even enough.
Hata haitoshi.
When the aeroplane is passing by, you say, lucky them.
Na ukiona ndege ikipita unasema ni kweli napenda hivi.
They are lucky.
Hao watu wamebarikiwa. Hapana.
I break that spirit in the name of Jesus.
Nimevunja huyo roho katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we move international,
Tukienenda katika kimataifa, wacha tuende kimataifa.
hallelujah.
Haleluya.
Food yetu international.
Sisi kila kitu international.
Kila kitu international.
Kila kitu yote international.
And as people watch us on YouTube and TikTok,
Watu wakiuangalia katika TikTok na YouTube
they will begin to ask, where is this international church?
na wataanza kuuliza hawa watu wa kimataifa wako wapi? Hey.
Because the glory of God lives here.
Kwa sababu utukufu wa Mungu unakaa hapa.
And the miracle takes place in this place.
Na miujiza inaendelea katika nafasi hii.
Now, faith connects us God's miracle power.
Imani inatushikanisha na nguvu za Mungu za kutenda muujiza.
Faith.
Imani.
Faith is confidence
Imani ni kuwa na jasiri katika Mungu, katika mwenendo wa Mungu, tabia ya Mungu.
in God's character, tabia, and the promises.
Na
It is the confidence in God's character
ni nguvu za Mungu, za tabia ya Mungu
and his promises.
na maagano yake.
On the interest of time, you can write down Mark chapter number 9, verse 23.
Na unaweza ukaandika kwa sababu ya masaa. Mark 9:23.
Hebrews 11:1, the Bible says, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Amen.
And we see also the woman with the issue of blood
Na tunaona mama yule alikuwa anatoa damu,
demonstrated that genuine faith believes, genuine faith obeys, genuine faith,
ya kwamba imani ya kweli inatii.
thank you, genuine faith, a genuine faith believes that it obeys.
Imani ya kweli inaamini na inatii.
A genuine faith perseveres.
Imani ya kweli inaweza kukojea.
And a genuine faith refuses fear.
Na imani ya kweli inakataa uoga.
Now, let me shock you here.
Wacha nikustaajabishe.
Write it down.
Andika hapa.
Faith is not positive thinking.
Imani sio mafikira ambaye ina mwelekeo.
It is trust in the living God.
Ni kuamini kwa Mungu aliye hai.
Stop saying that I am positive.
Wacha kusema ya kwamba niko na kweli.
It is good to be positive,
Ni vizuri kuwa na ukweli, lakini hiyo si ya kutosha.
but that is not faith. A true faith, a genuine faith,
Ya kwamba imani ya kweli, imani ambayo ni ya kweli,
is when you put your trust in the living God.
ni wakati umeweka imani yako kwa Mungu aliye hai.
Shout hallelujah.
Haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Faith
Ya kwamba imani
is the hand
ni mkono
that receives a miracle.
unayepokea muujiza.
Do like this.
Fanya hivi.
My hands are ready to receive a miracle. Some of you, you are not even ready for anything.
Mimi mikono yangu iko tayari kupokea muujiza.
The problem is that some of you, you are not even ready for anything.
Shida ni kwamba wengi wetu hatuko tayari kwa jambo lolote.
Mzee, wacha tumalize hii kazi hii mjengo, watu waende nyumbani.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anything?
Uko tayari kupokea chochote?
Are you ready?
Uko tayari?
You have looked for job employment.
Wewe umetazama, umeangalia, umetafuta kazi.
Until when it is coming, you say, I don't think it was mine.
Hata wakati itakuja unasema sielewi kama hii ilikuwa yangu.
Do like this.
Fanya hivi.
This time round, it is mine.
Wakati huu unakuja. Ni yangu.
It is mine.
Ni yangu.
It is mine.
Ni yangu.
Because faith is when you open your hands and say, I'm ready for a miracle.
Sababu imani ni wakati utafungua mikono yako na useme niko tayari kwa muujiza.
I'm ready for the miracle.
Niko tayari kwa muujiza.
I'm ready for the financial blessing.
Niko na tayari kwa baraka za pesa kifedha.
I am ready for the financial blessing.
Niko tayari kwa baraka za kifedha.
I know some of you here, you have projects
Ninajua nyinyi mko na maproject
with billions of money to be invested in those projects, but you don't know where to start from.
ya mabilioni ya pesa ndiyo ikaweze kuwekezwa katika hizo project, lakini hujui utaanza wapi.
Start from here.
Anza kutoka hapa.
Open your hands like this and get ready to receive.
Fungua mikono yako namna hii na uanze kuwa tayari kupokea.
It is yours.
Ndio.
Just open your hands and get ready.
Yaani chukua mikono yako na ukuwe tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
That is faith.
Hiyo ni imani.
And that's how miracles take place.
Na hivyo ndio miujiza inafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman with the issue of blood.
Mama yule alikuwa na mambo ya damu, ya kutoka damu.
The Bible records that she spent everything.
Biblia inanakili kwamba aliuza kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
And the more she spent money, everything was coming like it was worse and worse and worse.
Na vile alikuwa anatumia pesa, mambo yote ilikuwa inakuja mabaya zaidi na kuharibika.
Because at the back of your mind,
Kwa sababu nyuma ya akili zako.
and I'm not saying it's a new doctrine I'm bringing here.
Na mimi sileti masomo mengine mapya.
At the back of your mind, somebody will think, because I had a good insurance,
Hivyo mtu anafikiria kama niko na insurance nzuri, nikienda hospitali
when I got to the hospital, everything will be okay.
kila kitu kitakuwa sawa.
You can still go to the hospital and the situation worsens, because that is your thinking.
Unaweza ukaenda hospitali na mambo yawe mabaya, sababu hayo ndivyo unafikiria.
But when you release your faith
Lakini wakati waachilia imani,
and say, Lord, let my faith communicate.
useme ya kwamba wacha imani yangu ikanene nao, wacha imani yangu ikatembee nao.
Let my faith communicate. Your faith will attract a miracle.
Imani yako itakaribisha muujiza.
This girl will tell you.
Huyu msichana atakwambia, huyu msichana hapa atakwambia,
This girl here will tell you. Your faith will attract your miracle.
imani itakaribisha muujiza.
When you open your hands like this
Ukifungua mikono yako upokee na useme niko tayari.
and say, I'm ready. Lord, attract me.
Mungu nitazame, nitafute mahali niliko, na nataka tuombe.
Oh, Lord, locate me, locate me. I'm about to pray. Lord, locate me.
Mungu nitafute mahali niliko.
Lord, locate me.
Mungu nione mahali niliko.
Somebody, you're walking out of this place with your own miracle.
Wewe utatoka hapa mtu mwingine akiwa na muujiza wako.
Your own miracle.
Wewe ukiwa na muujiza wako, yua muujiza wako.
Your own miracle. I receive my miracle
Nimepokea muujiza wangu siku ya leo.
today, today. I receive my miracle today, today.
Nimepokea muujiza wangu siku ya leo.
I will never go away empty-handed.
Sitaenenda mbali nikiwa sina kitu.
I receive my miracle today, today.
Nitapokea muujiza wangu siku hii ya leo.
And one of the things I've noted with you, the fresh oil is working tremendously.
Siku kitu moja nimejua kwako, mafuta mapya Oriba mama sana. Hallelujah.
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 Who knew Pastor John can interpret and say the same time?
Ni nani alijua Pastor John ataweza kuinterpret namna hiyo? Hallelujah.
You are joking, oh? You are joking, oh?
Nyinyi mnacheza.
Who knew?
Ni nani akajua?
Hallelujah.
Hallelujah.
Who knew?
Ni nani akajua?
Let me interpret that again. I receive my miracle today, today.
Nimepokea muujiza siku hii ya leo.
I receive my miracle today, today.
Nikapokea muujiza wangu siku hii ya leo.
I will never go away empty-handed.
Sitaenenda hivyo nikiwa sina kitu.
I receive my miracle today, today.
Nimepokea muujiza siku hii ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turn
Na kanisa siku ya leo.
We are having church today.
Tuko na hiyo kanisa siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Congratulations.
Bwana atukuzwe. Haleluya.
Congratulations.
Mungu ainuliwe.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
We serve a miracle working.
Tunatembea na Mungu wa muujiza.
We serve a miracle working God.
Tunahudumia Mungu anayetenda miujiza.
God is never late.
Mungu hachelewi.
John 11 shows Jesus delayed before visiting Lazarus.
Katika kitabu cha Yohana 11, Yesu alichelewa kidogo kuenenda kwa Lazaro.
Alichelewa. And the delay resulted in a great revelation
Na vile aligojea ikaonekana na mfunuo mkubwa sana na utukufu wa Mungu.
of God's glory. Now, listen.
Watasikia.
I know you quote this word.
Najua nyinyi mnanena haya maneno.
You know how to quote these things.
Na mnajua bila mnatayanena haya maneno.
And even before the preacher can say anything, you already know.
Hata kabla mhubiri aseme kitu,
But I want to remind you,
na lakini nataka nikukumbushe.
God's timing is always perfect.
Mungu, matazamo ya Mungu inakuanga ni nzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is what the Bible says in Ecclesiastes.
Hivyo ndio Biblia inasema katika kitabu cha
In his own timing,
na katika mipangilio yake anafanya mambo yote iwe sawa.
he makes everything beautiful. Beautiful.
Sawa.
Beautiful.
Inakuwa sawa.
Beautiful.
Sawa.
God is going to make you beautiful.
Mungu atakufanya uwe sawa, mrembo.
I told you you will allow me to be your preacher today.
Wacha nikuwe mhubiri wako siku ya leo.
And Papa, thank you for giving me the opportunity.
Na asante sana Papa kwa kutupatia.
God will beautify your life.
Mungu atarembesha maisha yako. Oh, hallelujah.
God will beautify your life.
Mungu atarembesha maisha yako.
What I'm saying is,
Kile mimi nasema ni hivi.
kama unaendaga ushago na mabox,
Angĩkorwo ũthiaga gĩcagi mwĩna na mathandũkũ
umebebana kijua kali,
na ũthiaga ũguo ũkĩigua kari oro ũguo,
God will begin to beautify your life.
Mungu anatafurahisha maisha yako.
And you will go in style.
Na wewe utaenda na style.
Daktari, come.
Kuja daktari, wacha tuone namna hii.
Come on, let's preach together. You will go in style. You will go in style.
Unaenda unakukokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
You will go in style. They will look at you.
Yeah. Watakuwa na na watauliza, watakuwa wakijiuliza, huyu ni yule kijana tu, huyu ni yule tu wa hapa.
They will ask you. They will be asking, is this the same guy? Is he the same guy? We are not used to this.
Hatukuwa tunazoea haya, hatukuzoea.
Even this place, are we used to this?
Hata hapa tulikuwa tumezoea hivi, mlikuwa mmezoea hivi, mlikuwa tumezoea haya.
Are we used to this? Are we used to this? Because God is beautifying
Ni kwa sababu Mungu anarembesha maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Go in style.
Yeah, tunaenda na style, tunatembea na style, tunatembea na style.
Go in style. Go in style.
Hey.
Kama umekuwa ukienda na bodaboda, badilisha.
Wewe ulikuwa ukienda na bodaboda, zazikiriria
Badilisha.
wegarurira,
Tafuta pesa kidogo, haya gari.
ongera tupesa nini ukombore gakari
Na hiyo gari uhakikishe isiandikwe taxi.
na ngari ĩyo ũmenye ndĩkandĩkwo taxi,
Isiandikwe.
ndĩkandĩkwo hau.
Haya gari safisha vizuri.
Ĩyo ngari ĩthambio wega
Weka perfume mzuri kwa hiyo gari.
na wĩkĩre tũperfume hau kawega, ona biscuit ũgũre, ona ũgũre tũthwiti hau we, tũthwiti, aha, tũthwiti ũgũre
Nunua biscuits. Nunua some particles, sweets, candies. Nunua hizo vitu zote. Jaza hapo ndani.
na ũige hau.
Go to the village.
Enda kijijini,
Go to your village in style. Come on, let's appreciate the time.
enda kwa kijiji na style. Bwana akuto ainuliwe.
Hallelujah. Go to your village in style.
Enda kwa kijiji yako na style.
Ukifika penye uliambiwa mchawi sugu anakuanga,
Kũu wĩragwo atĩ nĩ gũkoragwo na mũrogi mũno mũũru mũno,
hakikisha kioo ya gari imerudi chini.
No nginyagia ũikũrũkie gĩcicio kĩa ngari.
Can I talk to somebody here?
Hallelujah.
Hakikisha kioo ya gari imerudi chini.
Ũikũrũkie gĩcicio kĩu kĩa ngari gĩikũrũke.
Na hata kama uongeangi Kiingereza na watoto wako, anza kuongea Kiingereza. Mommy, don't do that. Mommy, stop that.
Hallelujah.
Mommy, play it cool, play it cool.
Hallelujah. Hallelujah. Ucheze pole pole.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huh?
Hey.
And when you see those children in the village,
Na ukiona hawa watoto kijijini,
give them something.
Wapatie tu switi.
Give them something.
Wapatie kitu.
Give them something.
Wapatie kitu.
Introduce your God to them.
Anza kuwakilisha Mungu wako kwao.
Hawa ndio wataenda kwa wazazi wao kusema, tumeona uncle, tumeona auntie amekuja, ametupatia biscuit, ametupatia hii, ametupatia hii.
Hallelujah. Ndio kile. Ametupatia kitu. Viatu hei. Ndio kile mama.
And when they think umekuja na wheelbarrow, they think umekuja na pichipichi, wataona umekuja na gari mzuri.
Na wakifikiria ati umekuja na wheelbarrow. Wana ndio kile. Na pikipiki. Waka nimekuona wewe na gari kega.
Hawatajua umekomboa.
Ana matikumeno wakombora.
Kuna mtu atakuuliza umekomboa pesa ngapi?
Ana mbona kukuria urakomboria mbeca cigana?
I'm about to pray somebody.
Nataka niombe na mtu mmoja.
But I believe that God,
Na naamini Mungu
before the end of this year,
kabla ya mwaka huu kuisha,
some of you are carrying a greater miracle.
nyinyi mtabeba miujiza mikubwa.
Under this anointing, you are carrying a greater miracle.
Kwa mafuta haya utabeba muujiza mkubwa.
A miracle that will shock so many people.
Muujiza ambayo itastaajabisha watu wengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready for the miracle?
Uko tayari kwa muujiza?
Are you ready for the miracle?
Uko tayari kwa muujiza?
God is never too late.
Mungu hachelewi.
He makes everything beautiful in His own time.
Na anafanya mambo yote yawe safi kwa njia zake.
I cannot finish all these things today.
Siwezi nikamaliza mambo haya yote.
But I want somebody to know
Lakini nataka mtu mmoja ajue ya kwamba Yesu
that Jesus still performs miracles today.
anaendelea kufanya muujiza hata siku ya leo.
He performs a miracle today.
Anafanya miujiza siku ya leo.
He's still the same yesterday, today, and forever.
Yeye ndiyo jana, leo, hata milele.
And every miracle that happens to you,
Na kila muujiza unatendeka kwako,
let it bring glory to God.
wacha ulete utukufu wa Mungu.
Stand up on your feet.
Simama na miguu yako.
Oh Lord, we bless your name.
Mungu tunakutukuza.
I want you to be in the mood of receiving a miracle.
Nataka ukae ukiwa tayari kupokea muujiza wako,
Because God is a miracle working God.
sababu ni Mungu anayetenda muujiza.
It's a good reminder that God is a miracle working God.
Ni vizuri nikukumbushe ya kwamba Mungu hutenda muujiza.
There are places you have come with God,
Ni mahali mengi umepita kwa Mungu
and maybe you've doubted what God can do in your life.
na ukaweza kuwa na tashwishi Mungu anaweza katenda namna gani.
I want to encourage somebody right now.
Nataka nikutie nguvu mtu mmoja.
Trust God's wisdom.
Amini hekima ya Mungu.
Even when the answer differs with your expectation,
Hata kama majibu haipelekani na yale mambo unafikiria, unatarajia, ujue ya kwamba kunaye ujasiri.
trust God for the wisdom. Lift up those hands in the presence of God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Oh, Lord, we bless your name. Come on, just begin to talk to God right now.
Anza kuongea na Mungu.
Open your heart, open your spirit, and begin to talk to God right now.
Asante Bwana.
Tell him what you want. Tell him what you want.
Mwambie vile unataka. Mwambie matarajio yako.
Yes, there are things that you need God to do for you. Tell him what you want.
Mwambie vile unataka.
He's able to do what no man can do.
Anaweza kutenda vile Mungu hawezi akafanya.
This is the reason why he brought this reminder
Na ndiposa magano yake inatukumbusha na kwamba yeye ni Mungu anayetenda miujiza.
that he is a miracle working God. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana. Tunakutukuza Mungu.
Thank you, Lord.
Wewe ni wa maajabu Bwana.
Come on, just open your mouth and don't look around. Just close your eyes, and if you want to lift up your hands in the presence of God, just open your heart, open your mind, your spirit, and get ready.
Usiangalie mtu. Funga macho yako na uanze kumtazama Bwana. Fungua Mungu moyo wako, fungua maisha yako.
Be in a place of receiving the blessings of God, receiving the miracles of God in your life.
Kuwa mahali ya kupokea muujiza wako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Begin to surrender every impossible situation.
Anza kuachilia kila mambo ambayo hayawezekani na upatie kwenye nguvu nyingi ya Bwana.
Surrender it to the sovereign power of God. May the Lord begin to grant you wisdom. May the Lord begin to grant you restoration and healing.
Mungu aanze kukupatia kukuinua.
May the Lord begin to grant you provision.
Mungu aanze kukukomboa.
May the Lord begin to grant you favor.
Mungu aanze kupatia kibali.
May the Lord begin to grant you peace.
Mungu aanze kukupanda amani.
May the Lord begin to renew your mind.
Mungu aanze kufungua maisha
I pray for the perfect will of God to be done in your life.
na mambo mazuri ma Mungu na ikaweza kutendeka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every closed door, In the name of Jesus, I pray may the Lord begin to open those doors.
Wewe milango Fungwa katika jina la Yesu. Mungu nakuomba kwanza kuyafungua kila mlango uliofungwa.
Every closed doors, I pray God begin to open those doors.
Mungu asante maana unaifungua milango ya kifedha Bwana, anza kwanza Bwana kuifungua.
Financial doors that were closed, let them begin to open up right now. The vision that you had, and it looks like it got lost, I pray that God brings that vision back.
Maono ulikuwa na inaonekana ni kama imepotea. Ninakuomba Mungu kaanze kuachilia haya maono katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, your ministry, your work, your spiritual life, I decree and declare it shall bear much fruits, and the glory of God is upon your life.
Katika ibada yako ya kazi yako, maisha yako ya kiroho, ninasema itaanza kuzaa matunda mema katika utukufu wa Mungu unasimama katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh Lord, we bless your name.
Baba, tunainua jina lako, tunaibariki, tunakupatia utukufu Bwana, tunakuinua, tunainua, tunabariki jina lako.
We give you praise, oh Lord. We glorify your name. Thank you for speaking to us.
Unaendelea kutuongelesha.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kutuongelesha, asante kwa kutunenea katika jina la Yesu.
Thank you for speaking to us. In the name of Jesus.
Ushala baba baba za. Thank you my Father.
Now, ladies and gentlemen,
Watu wa Mungu,
you are in this congregation today,
mkiwa katika ibada hii siku ya leo,
and you're saying, a man of God,
na unasema mtu wa Mungu,
you have spoken to me.
umenena ndani ya maisha yangu.
I need a miracle like yesterday.
Nilikuwa nahitaji muujiza kama jana.
There are things that are not working in my life,
Kuna mambo ambayo hayatafanyi kazi ndani ya maisha yangu,
and I have doubted that God is coming for me.
na nimekuwa siamini Mungu anaweza kuja kwa maishani mwangu, na sasa nimeamini ya kwamba Mungu atatenda.
But now I believe that God is able. On the interest of time, I want us to come here.
Nataka kwa sababu ya masaa, nataka ukuje hapa.
If you can make, just move forward and come to this altar.
Ungeweza kuondoka mahali ulipokuja mbele, uko hapa mbele, mahali ya kufunguliwa.
A place of transaction. Let's come. If you want God to come through for you.
Wachani tukuje. Unataka Mungu aje maishani mwako,
You've heard that He's a God that works miracles.
na unajua ni kwamba huyu ni Mungu ambaye anatenda muujiza.
He's a miracle working God.
Ni Mungu anatenda muujiza.
Just come. Make yourself forward here.
Asante, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele katika jina la Yesu.
Just come forward. Just come forward. In the name of Jesus. Come forward. Come forward for that miracle.
Kuja mbele, kuja mbele.
You are looking for employment. Come forward.
Unatafuta kazi, kuja mbele.
You are looking for employment. Come forward.
Unatafuta kazi, kuja mbele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, glory to God. Father, we bless your name.
Oh, utukufu kwa Mungu.
You're looking for something to take place.
Thank you Baba, nakushukuru. Unataka kitu kitende kifanyike.
God is never too late.
Mungu hajachelewa.
He's never too late. Come forward.
Yeye hawezi akachelewa.
He's never too late. Come forward.
Yeye Mungu wetu hachelewi.
It's never too late. Come forward.
Hata haujachelewa kuja mbele.
Don't look, don't look, don't look.
Usitazame mwenzako, wewe kuja mbele,
Don't just look around. Just come forward. Because everybody will see this miracle.
sababu kila mmoja ataona huu muujiza.
Come forward. Come forward for your miracle.
Kuja mbele, Mungu akubariki.
Come forward for your miracle.
Kuja mbele kwa sababu upokee muujiza wako.
Come forward for your miracle.
Kuja ukiaminia muujiza wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up those hands.
Inua mikono yako. Ushalalabu.
Come forward for that miracle.
Kuja mbele kwa sababu ya muujiza huu.
I said come forward for that miracle.
Na kuita ukaje mbele kwa muujiza wako.
Something is about to happen.
Kuna kitu kinataka kutendeka. Uri baba baba sande. Thank you my Father.
Oh, do something new
Kuna kitu kinataka kutendeka.
in my life.
Oh, hallelujah.
Something new in my life.
Oh, Jesus.
Something new in my life, Lord. Oh, Lord, do something new, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh, Lord. Sister Penina, I want to pray with you. Sister Penina, I want to pray with you.
Sister Penina, there is something new.
Do something new, something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh, Lord, do something new in my life. Something new. Yes, I want to pray with you. Oh, something new in my life. Oh, do something marvelous, something marvelous in my life. Something new in my life. It is happening already. Something new in my life. Oh. As we sing that song, I want you to put your hands in a mood of reception.